Na Wizara ya Fedha na Mipango imefanya zoezi la uhakiki wa wastaafu wanaolipwa pensheni kupitia hazina katika halmashauri zote mkoani Dodoma. Wakizungumza wakati wa zoezi hilo, baadhi ya wastaafu hao wamesema kuwa wamefarijika na utaratibu uliotumika na hivyo ni vyema jambo hilo likawa endelevu. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Pesa bila daftari hupotea bila habari. Ndivyo unavyoweza kueleza zoezi hili la serikali kuhakiki wastaafu wake wanaolipwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Hapa afisa ukaguzi wizarani hapo Stanislaus Mpembe anabainisha sababu za uhakiki huo.
Wito kwa wastaafu wote nchi nzima wanaolipwa na Wizara ya Fedha na Mipango, wanaposikia mazoezi haya wajitokeze kwa wingi na nyaraka ambazo nimezitaja awali, ili waweze kuhakikiwa, ili taarifa zao tuweze kuziuisha vyema na tuhakikishe kwamba serikali inawalipa wastaafu wanaostahili kulipwa na Wizara ya Fedha na Mipango.
Baadhi ya wastaafu licha ya kuonyesha kuridhishwa na zoezi lenyewe, wanaiomba serikali kuliendeleza, huku wengine wakilia na udogo wa pensheni wanazopata na huduma za afya.
Tunayo sheria ya pension namba 371 ambayo inaelekeza serikali kuwalipa wastaafu kila mwezi. Hili ni azimio la shirika la kazi duniani, si la serikali. Kwa hiyo niombe kabisa wizara, kama wamepata hilo, nimepata barua yao kwamba wakatae wala wapuuze hilo ombi la kurudishwa tena tulipwe kila miezi mitatu mitatu.
Tunapofika pale benki kipindi cha mwisho wa mwezi, tunafungamana na wafanyakazi pamoja na wastaafu. Kwa hiyo unakuta foleni kwanza inakuwa ndefu, bila kujali kwamba huyu ni mzee, huyu ni kijana, unakuta unatumia muda mrefu. Lakini tungekuwa tumetengewa kwamba hii ni sehemu ya wastaafu peke yao, wazee wasingekuwa wanapata shida.
LAPF mafao yao tangu bunge lipitishe kwamba waongezwe, hatujaongezwa. Kwa hiyo wengine wanapata 20,000 zile zile, waliokuwa wanapata 10,000 wanapata 10,000 hizo hizo. Kwa hiyo haya mashirika nafikiri hayajaongeza, kwa hiyo nayo hilo lingefikiriwa.
Mazoezi kama haya yawe endelevu, ila sehemu yoyote ambayo itaonekana kuna mapungufu waboreshe zaidi, lakini mpaka sasa hivi tunaona zoezi linakwenda vizuri, ila liwe endelevu.
Kwa jumla zoezi naliona zuri, kinyume cha miaka ya nyuma.
Kupitia utaratibu huu wa uhakiki kwa kuonana ana kwa ana na mstaafu, Mzee Atufigwege Mwambungu anadhani umeanza kupitwa na wakati kwa kuwa teknolojia ingeweza kufaa zaidi.
Hii mtindo huu ni wa kizamani sana. Kuna haja ya kufanya ifanyike kwa kompyuta kuliko hivi ya mnaongea kienyeji, mambo ya zamani sana haya. Iendeshe kwa kompyuta.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.